Kaka. Kaka.
Yeah.
Naona umelala.
Ndugu yangu machofu. Nachoka kweli kweli, ndio maana nikajinyosha kidogo hapa.
Tena mimi nimetoka huko nikaja ndani, nimeoga, nikabadilisha nguo. Hadi nimekaa hapa muda mrefu. Wewe bado umelala tu.
Hakurudi saa ngapi kwani?
Nimerudi muda tu.
Ndugu yangu usingizi unichukua. Na hapa kweli usingizi ni kidume. Kumpita hata viatu sisikia vikialika. Ha vipi?
Mimi nimepita muda tu hapa. Poa, lakini ndio katika kuzunguka zunguka huko nikakuta watu wanakimbia, wanakimbilia bondeni na mimi nikaenda huko. Alikuja hapa mamake Ukonzo kumtafuta, kuja kukuulizia.
Ndio.
Kwa hiyo wale watu walikuwa wanakwenda huko na mimi nikaenda, kumbe Ukonzo ndio kauliwa.
Eh?
Mbona umeshtuka?
Ukonzo?
Kauliwa huko bondeni.
Kiasi nishtuke ndugu yangu. Kwa sababu Ukonzo ni rafiki yangu toka nitoke. Tena rafiki yangu halisi.
Najua hivyo.
Sasa ni kiasi mimi nishtuke kutokana yule ni rafiki yangu wa uhalali kabisa. Ehe, tena ikuwaje?
Tena ndio watu wamekuta kashakufa, kasha nini, kafukiwa, ananuka. Wamekuja askari na madokta na watu wengine tu wa vijijini. Watu walikuwepo wengi. Alafu baadaye watu wakaondolewa, tukawacha askari na madokta pale.
Kama ni hivyo ndugu yangu, wacha na mie nende nikaone.
Haya.
Kwa majina naitwa Saleh Suleiman, ni afande wa hapo kati. Na tumekuja hapa kufuata maelezo kuhusu ile tukio la juzi kuhusu mauaji. Lakini tunataka ushirikiano wako. Jina lako kamili unaitwa nani?
Naitwa Astara Mohamed Ali.
Kabila?
Abdulsalam.
Okay. Kuhusu ile tukio hivi ulilionaje kwanza?
Asante afande. Hili tukio mimi nilikuwa nachinja kuni, niko porini. Sasa natafuta tafuta kuni kiasi kidogo nikasikia kama harufu. Nikajiuliza harufu hii inatokea wapi? Nikajua labda ni mdudu tu amekufa kule porini. Basi naendelea kuchinja kuni kidogo, namuona mtu ameshakufa, yani anatoka mafunza. Kwa kweli pale pale mimi sikujijua tena, nikapiga kelele. Nilipopiga kelele nikaanza kumuita mwenzangu.
Na baada hapo kitu gani ambacho kilifanyika?
Kitu ambacho kilifanyika, mimi nilitoka, yule mwenzangu tukakutana pale, tukapiga kelele pamoja, tukabidi tupandishe juu.
Ukatafute watu, yani tukaite watu.
Sawa sawa. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua ukificha maelezo kwa mikono salama unajitafutia kesi. Ni bora uongee kitu ambacho kwa ni sahihi kabisa.
Mheshimiwa afande, mie sijui kitu chochote afande kwa kweli.
Basi sawa, likitokea jambo na tukiona kwamba umeshiriki, utaingia kwenye hatia. Kwa sisi tunaondoka.
Hodi.
Karibu.
Shoga yangu, asalamu alaykum.
Usalama piani.
Nzuri, habari yako?
Safi kwema.
Bwana, shoga yangu atokea siku atokea sija kuona.
Mbona nipo mie? Vipi kwani?
Shoga yangu, kiasi uniulize. Yaani naona mashaka tu mie yamenifika.
Mashaka gani jamani tena?
Shoga yangu, jana imekuja timu ya maaskari nyumbani kwangu.
Saa ngapi jamani?
Ilikuwa mida kama asubuhi.
Haya, kumezidi nini tena?
Wamekuja kunihoji. Sasa kwa kweli, kusema kweli, kule kwenye tukio shoga yangu kulikuwa kuna kitu nimekiona.
Kitu gani?
Nilikuta shoka.
Shoka?
Yaani ile shoka naona kama ndio ile ile shoka yangu.
Una hakika kama ni yako?
Ndiyo shoka yangu, mimi shoka yangu kitu chake hakimpotei. Ile shoka nina uhakika ni ya kwangu. Maana kuna mtu mimi alikuja kuniazima, alikuja jua kali linadanda kama hivi sasa hivi. Vipi? Hodi karibu. Nimekuja kuazima shoka, maana nikamwambia shoka hiyo yani ni jua kali ile. Naenda hapo kunajua maisha hivi, akanipa nini zake. Mimi nikampa. Sasa kilichoniumisha kichwa, kilichokuwa mpaka sasa hivi nakifikiria ni ile shoka. Shoga yangu, shoka yangu imefikaje? Yaani shoga. Shoga. Itakuwaje shoga sasa hichi kitu? Isijekuwa ile shoka kama yeye ndo ameua.
Mtu gani huyo atakuja kuanza mashoka?
Shoga, usije ukasema. Usije
Sema.
shoga, utosema?
Sisemi.
Unamjua yule Sule?
Yule. Namjua he, shamjua, shamfahamu.
Basi shoga yangu yule ndo alokuja niazima shoka.
Sawa sawa.
Sasa shoga yangu, unanipa ushauri gani? Eh? Kwa sababu ikiwa ile ni shoka yangu na ikiwa yeye ndo kafanya mauaji, shoga yangu mimi sitofungwa mimi.
Mtihani.
Shoga yangu kichwa kinaniuma. Mimi hapa sasa hivi nataka niondoke. Sijui natamani hata nitoroke.
Mtihani kubwa.
Shoga yangu unanishauri vipi?
Hakuondoka, usiondoke kwanza, subiri. Usiondoke, pengine huna uhakika kama shoka ni yako. Pengine huna uhakika kama ndio. Sijui tuseme vipi kusema ukweli. Wewe kusubiri tu.
Shoga yangu nimekuamini, usije ukasema.
Haya bwana kubali uenda bwana toka asubuhi kwa nini? Mwenda ukafunga ng'ombe.
Ah, da hapo pa ng'ombe pache hapo hapo. Usije ukazidisha tena mbele. Mimi bondeni sishuki taje nani?
Kwani wewe kwa nini?
Haya mashaka yaliyotokea huyajui. Ukishuka bondeni wapigwa shoka ya shingo, yalengwa kule.
Najua kwa sababu na mimi tena kwenda kufutia kashakufa kasha kankuanuka.
Kanikumbiza huko tu yule babu wake kovyo.
Ah, yuko tena yule.
Ah, mesendi. Mambo mawili hapa tuongozane mimi na weye gumo siku pili twende, lakini kwa kunikumbiza peke yangu. Ah ah. Mesendi.
Inabidi ndo ng'ombe wache wafe kwa bondeni ha?
Ah, ng'ombe kufa wasife kwa sababu mie na mpango wangu nitaka kile kidume mapaku nje nkiuze mpate mahari.
Kwa hiyo basi twende tukafunge.
Haya, kama tutaongozana twende.